Habari yako, karibu tena katika YouTube channel yetu. Nikufundishe jinsi ya kupaka wanja wa lulu. Karibu mwanafunzi wangu, niangalie hapa vizuri tu, na wewe na imani utaondoka na kitu kikubwa sana. Basi kipekee nipende kumshukuru Mungu, tumeweza kukutana tena kwenye darasa lingine. Sawa? Haya, kaa hapa sasa niangalie mwanafunzi wangu vizuri mpaka uelewe. Lakini mahali ambapo tulipo ni Mabibo Loyola. Sawa? Ukishafika Mabibo Loyola, umefika kwenye chuo chetu. Tunaelewana? Wewe ambaye ni mwanafunzi unatoka mkoani, usijali, hosteli zipo. Basi utakuwa na brush zako tatu kama hizi hapa. Moja ni hii hapa ya kuchania nyusi, na ya pili itakuwa ya kupakia wanja, na ya tatu itakuwa ya kukonsila. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi wakati wa kupaka wanja utaanza kwanza kuitinda nyusi yako, ila ili somo la kutinda ni somo lingine, ni refu, ni pana, nitakuletea wakati mwingine. Kwa nini? Unaweza ukaona ni rahisi kutinda nyusi, lakini mimi naonaga hapa nikiwa na wanafunzi wangu, jamani, hata kushika kiwembe mwanafunzi anatetemeka kabisa. Kwa hiyo kwenye kutinda nyusi nitakufundisha siku nyingine. Leo angalia hapa jinsi ya kupaka tu wanja, alafu uelewe jinsi ambavyo una, yani mwanzo mwisho, katikati, yani namna ya kupaka wanja. Tumeelewana eh? Ehe. Basi utatinda nyusi zako kama hivi ambavyo mwanafunzi wangu anatinda hapa. Ukishamaliza kuzitinda, utaanza kutafuta mwanzo wa nyusi yako, katikati na mwisho. Wakati mwanafunzi wangu anaendelea kutinda hapo, nipende kukuambia masomo ambayo tunafundisha hapa. Ukija kwetu MARIETHA BEAUTY SCHOOL utajifunza makeup, utajifunza kusuka, kubana style mbalimbali na malemba pia, na darasa la kupamba kumbi tunalo pia. Hata kupika keki tunafundisha pia. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Na uzuri ada za MARIETHA BEAUTY SCHOOL una uwezo wa kulipa kwa awamu, sio lazima ulipe yote kwa mara moja. Sawa? Okay, basi nifuatilie hapa mwanafunzi wangu nikufundishe jinsi ya kupaka wanja wa lulu, na imani kubwa sana nikimaliza hapa kukufundisha kuna kitu kikubwa utakuwa umejifunza, na imani hiyo kubwa. Basi utaanza hivi. So unaona hapa mbele kuna ni mtu yoyote ukimwangalia utaona kama kuna mistari miwili hapa katikati ya hizi pua, sawa? Lakini kabla ya kuanza kutafuta hizo engo, utapaka kwanza foundation hapa kwenye hii nyusi yako. Foundation utapaka yoyote ambayo utakuwa nayo wewe. Hauna tupigie, tunauza pia. Seti nzima ya makeup utaipata kwa 200,000. Ziko bei tofauti tofauti, kuna ya 200,000, 300,000, 500,000, 600,000. Hizo ni seti za makeup, sawa? Kwa hiyo utaanza kwa kupaka hivi foundation yako vizuri hapa kwenye hii nyusi yako. Ukishapaka hakikisha una blendi kwa muda. Usipake tu ukakimbia kimbia, hapana. Tuliza mkono wako, blendi, blendi, blendi kwa muda kiasi kama hivyo. Ukishamaliza utachukua hii hapa ni banana powder, setting powder. Si tumetumia setting powder ya MAC, lakini wewe unaweza kutumia nyinginewe, lakini MAC ni nzuri zaidi. Kwa hiyo utachukua hii setting powder au banana powder, alafu utakuja kumweka hapa kwenye nyusi zake ulipoweka foundation kama hivi. Utakuja kuikausha hii foundation. Unaona mwanafunzi wangu eh? Ehe. Fanya hivi, nakwambia utapata wanja mzuri mpaka mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo utaikausha hii foundation kwa kutumia banana powder kama hivi. Tumeelewana eh? Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kukausha hapo, nipende kukuambia MARIETHA BEAUTY SCHOOL tunafundisha hata kama hujui chochote, Wewe usiwe na mashaka, njoo kwetu, tutakufundisha vizuri mpaka utajua. Na uzuri wa Marietha Beauty School, ukimaliza kusoma kwetu ukabahatika kujiunga na chuo chetu ukasoma, ukimaliza sisi wenyewe tunakutafutia sehemu ya kwenda kufanya kazi. Hebu niambie, fursa ni nzuri hiyo? Usipitwe na fursa yetu tunayoitoa. Ukimaliza tu masomo unaniambia, madamu, uliniahidi nikimaliza masomo unanitafutia na kazi. Hiyo ni uhakika kabisa. Tumeelewana? Lakini pia wewe ambaye unatoka mkoani ukafika kwetu ukakaa ukasema nimeshamaliza kusoma, una uwezo wa kuendelea kukaa hostel, alafu unaenda kazini unarudia kwenye hosteli za chuo. Basi tutakuwa na wanja wetu huu hapa wa Kiss Beauty mzuri kabisa. Paka Kiss Beauty. Kiss Beauty ni nzuri, hauchuji. Utachukua kidogo utaweka hapa kwenye mkono. Wanja una tabia ya kuganda. Kwa hiyo unapofungua, ukishachota, hakikisha unafunga wanja wako ili usigande. Haya, angalia hapa mwanafunzi wangu. Nimekuambia ukiwa unamwangalia mtu hii sehemu ya pua hapa, utaona kama kuna mistari miwili hii hapa hivi. Umeiona? Wewe ukimwangalia mteja wako au ukiwa unafanya hili zoezi kwa mwenzako, mwangalie tu hapa, utaona kama kuna mistari miwili hii hapa. Utapoiona hii hapa, utaweka alama yako hapa. Utaweka alama kwenye huo mstari ambao umeuona. Hii alama inakuzuia kwenda sehemu nyingine ya huku. Umeona? Kwa hiyo nitakuja kupima sasa, natafuta engo. Engo natafutaje madam? Umeona hapa? Ehe, hapa nitakuja kulaza hii brush yangu hivi. Itakapolalia, yani itakapoishia kulalia kama hivi, hapo ndo nakuwa nimepata engo. Yani pima hivi kwa jicho lolote. Yani utaweka brush yako itakapolalia, hapo ndo utakuwa umepata engo ya hiyo jicho. Oh my God, nasemaje? Si hivi brush yako umeweka imelala hivi? Ndiyo, ikisha kuwa imelala hapo ndo inakuwa ndio engo ya hiyo jicho. Alafu utaweka alama yako hapo ilipokuwa imelalia kama hivi. Kwa hiyo tumeshapata mwanzo, tumeenda tumepata pia na engo. Sasa tunatafuta mwisho. Wanja yetu nimesema ina sehemu ngapi? Tatu. Mwanzo, engo na mwisho. Mwisho wake ni wapi? Hapa kwenye hii alama hii. Umeona alivyofunga jicho, kuna huu mstari ambao ni wa nyusi. Kwa hiyo huu utaufuatisha moja kwa moja mpaka kule juu hivi. Umeona? Umeona huu mstari huu hapa wa nyusi. Si umeona? Huu hapa. Umeona? Huu hapa. Si umeona vizuri? Ehe. Kwa hiyo sasa huu mstari ndio alama yako ya mwisho, yani wanja wako usizidi. Ukishafika hapa unakuwa umefika mwisho. Tumeelewana? Kwa hiyo na hapa hivi utaweka alama yako nzuri kabisa kama hivi. Angalia. Si? Ehe, hapa. Tumeona huu mstari? Ndio, huo huo unaofuatisha mpaka pale juu hivi. Alafu utaweka alama yako. Tayari nimeshakuwa na hizi alama zangu zote tatu. Naanza sasa kuchora wanja wangu. Ni simple. Wewe unavyochora wanja wako hapa, sawa? Fata hizi alama zako. Nafata vipi alama madam? Si ni kama hivi, unanyosha, unanyosha, sawa? Ukishanyosha, ukifika hapa kwenye engo, unakata kabisa kona. Unakata kona, ukifika huku mwishoni unanyoosha. Kwa hiyo sasa nitajengea hizi alama zangu frame. Ona, nimeshajenga frame ya kwanza chini. Yes. Nakuja kujenga frame ya pili juu. Ona ninachokifanya. Nitachora hapa mpaka hapa hivi. Ona, nitakuja tena kuchora frame yangu. Okay, basi inaweza nikasema frame alafu mwanafunzi mwingine asielewe. Nitakuja kuchora huu mstari hapa hivi mpaka kwenye engo. Tunakumbuka engo ilipo hii hapa. Nitaishia hapo. Kwa hiyo nikishaishia hapo, nitachukua tena kutoka engo mpaka mwishoni hivi. Inakuwa ni rahisi kwangu.
Usivute kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unaweza ukakosea. Vuta kwa kiasi, kama vile nimevuta pale mwanzo mpaka kwenye engo, saizi navuta kwenye engo mpaka mwisho hivi. Umeona eh? Ni rahisi sana mwanafunzi wangu, ukiniangalia hapa na wewe utaelewa na wewe utafanya hivi. Na uzuri natoaga bonus nzuri sana. Yaani hivi, wewe ambaye ni mwanafunzi unanifuatilia siku zote, nakushukuru na usiache na wewe ambaye ni mwanafunzi unanifuatilia siku zote nakushukuru. Lakini wewe ambaye ni mwanafunzi ni mgeni, usiache kusubscribe. Mafunzo ni mazuri. Sasa basi, ukishamaliza kuzichorea hizi frame na kuja kuijazia wanja wangu humu ndani. Ona hivi. Usiwe na haraka, jaza tu taratibu. Hata kama unaona haukolei kwa wakati huo, wewe endelea kuujazia taratibu taratibu. Sasa nikaa nakwambia, ni bonus nzuri ipi? Yaani ukiwa kwa mfano unasoma na mimi hapa, ukawa una changamoto yoyote, una uwezo wa kunifuata mimi WhatsApp. Ukaniambia, madam, kazi yangu nimefanya hii hapa, hii hapa, hii hapa. Niambie mapungufu yangu ni yapi, na mimi nitakuelekeza tena vizuri kabisa. Ukishafika kule nitakuambia gharama zake. Ni nafuu sana. Tumeelewana eh? Ehe. Basi ukishamaliza kujazia kama hivi, huku mbele usiuletee wanja kwanza mwingi. Huku mbele wanja wetu hautakiwi kukolea sana. Kwa hiyo nyuma hata ukikoleza wanja ni sawa tu, haina shida, lakini sio kwa sehemu ya mbele huku. Basi nikishamaliza kupaka hapo, nitachukua hii hapa wipes yangu. Nachukua wipes kwa nini? Nafuta hii brush yangu. Kwa nini nafuta brush yangu? Nafuta brush kwa sababu sehemu ya mbele sitakiwi kuweka wanja ambao umekolea. Kwa hiyo nitafuta brush yangu, alafu nitakuja kuanza kupausha wanja wangu kwa mbele kama hivi ambavyo mwanafunzi wangu anapausha. Nipende kukwambia hii kazi inafanywa na mwanafunzi, na yeye mwenyewe alikuja akasema, jamani, sijawahi kupakaga wanja, nitaweza? Yaani hivyo mimi nashuhuda na wanafunzi, yaani wanakuja, mtu anakuambia siwezi, ukishamfundisha dakika moja tu anasema ha, kumbe ni rahisi. Ndio maana na wewe nakwambia inawezekana. Kwa hiyo tumehamia tena nyusi nyingine. Utapima kama vile vile nilivyokuelekeza kule. Utatafuta hapa mwanzo, alafu utakuja kutafuta na engo yako. Tumeshaipata engo, sasa tunakuja mwishoni. Mwishoni hapa tunapataje? Nikakwambia unafuata tu hii mstari wa hapa kwenye nyusi. Kwa hiyo nikakwambia ukishamaliza lazima utaanza kuchora frame yako. Nikasema hii frame unachoraje? Utaanzia hapa mpaka hapa, nusu nusu, usichore mpaka mwisho. Kwa hiyo nitachukua huu mstari wangu hivi taratibu mpaka hapa kwenye kona. Ushafahamu eh? Nikishafika hapa kwenye kona natulia kidogo, navuta pumzi. Nachukua tena kutoka hapa kwenye kona mpaka huku mwishoni. Nakwambia hivi, mimi nina experience na wanafunzi, ndio maana wewe niangalie, alafu fuata hivi ninavyokuelekeza, uone utaweza na utapaka kwa urahisi sana. Ndio. Kwa hiyo nakuja sasa juu. Juu nitachukua tena hivi hivi. Nitachukua hapa mpaka hapa kwenye kona. Hivyo. Mpaka hapa kwenye kona hivi. Umeona eh? Nikishaipeleka hadi hapa kwenye kona natulia tena kidogo. Nakuja kutoa hapa kwenye kona mpaka mwishoni hivi sasa. Umeona eh? Nitakuja kuimalizia hapa. Basi wakati mwanafunzi wangu anamalizia hapa mwishoni, nikwambie wewe mwanafunzi ambaye unatoka mkoani, usijali, hosteli zipo. Na uzuri wa chuo cha Marietha, ukishamaliza kusoma ukasema mimi sitaki kurudi huko mkoani, una uwezo wa kuendelea kukaa kwenye hosteli za chuo, wewe ukawa unalipia tu zile hosteli za chuo. Kwa hiyo unaenda kazini na ukirudi unarudia kwenye hosteli za wapi? Za chuo. Umeona hiyo fursa ambavyo ni nzuri? Ndiyo, inapatikana MARIETHA BEAUTY SCHOOL pekee. Sawa? Angalia sasa mwanafunzi wangu, ukishamaliza kuweka hizi frame zako, unakuja kuujazia wanja wako humu ndani hivi.
Hivi. Kwa hiyo utafanya kwa kiasi kidogo kidogo, usiweke mawanja mengi wakati unajazia hapa, itakusababishia frame yako kuonekana mbaya, alafu pia inaweza ikakukosesha mawanja yakawa yanatokezea kule sehemu nyingine. Lakini ukiwa unaweka kiudogo udogo inakuwa ni rahisi kufanya kitu smart. Tunaelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi endelea kunifuatilia hapa, na uhakika mpaka ninamaliza hili somo kuna kitu tu utakuwa umepata. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Okay. Basi wewe ambaye ni mwanafunzi na unasema ya kwamba mimi hapa sijui kabisa, hilo nimekuambia usitie shaka juu yetu. Njoo, tuna uzoefu mkubwa tu, tumeshafundisha wanafunzi wengi. Lakini pia fursa kwa mabosi. Jamani, wewe ambaye ni bosi, una saluni yako, unasema he, mimi nina changamoto ya kupata wadada. Kwa kiasi umenisikia, popote ambapo upo, changamoto yako imeisha. Wewe niambie uko wapi, mimi nakuconnect na mdada aliyepata mafunzo yake vizuri kabisa, na uhakika ukipata mwanafunzi kutoka Marietha Beauty School hutakuja mjutia kabisa. Sawa, kwani tunawafundisha mambo mazuri na uhakika huo. Wewe ukiwa unamtaka ni cheki nami nitakupatia mwanafunzi aliyepata mafunzo yake yaliyotukuka, amepata mafunzo yake kwa weledi kabisa. Tumeelewana eh? Okay. Basi ukishamaliza kujazia wanja wako kama hivi kwa ndani, si ndio? Kwenye hii frame. Ukishamaliza sasa, unaangalia labda kama kuna sehemu haijalingana vizuri, utaulinganisha wanja wako. Utapaka kama hivi sehemu ambayo unaona labda imekuwa ndogo kidogo. Haya, ukishamaliza zoezi hili la kupaka wanja, tunakuja kuconcealer. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ukishamaliza kupaka wanja wako hivi, tunaanza kuja kuconcealer kama hivi. Tumeelewana eh? Huu unakuwa uko tayari wanja wako, na unahakikisha wanja wako unakuwa uko msafi before ya kuconcealer. Kwa hiyo hii hapa ni brush yetu ya kuconcealer. Utachukua concealer. Concealer ziko za aina mbali mbali, ziko aina tofauti tofauti. Usikremu tu ukasema kwamba concealer iko aina moja. Hapana, ziko za aina mbalimbali. Unaweza ukaona kama hii hapa pia ni concealer, sawa? Lakini wakati unatumia concealer, labda unaweza ukawa umesahau concealer, una uwezo wa kutumia foundation mbadala wa concealer. Tumeelewana? Yaani si una concealer wanja wako, lakini imetokea labda haujabeba concealer au hauna concealer, una uwezo wa kutumia foundation kama concealer. Umeona? Una uwezo wa kutumia foundation badala ya concealer. Hiyo. Unaweza ukatumia foundation badala ya concealer. Ila kwa kuwa sisi tunayo concealer, tuta concealer. Lakini wakati una concealer hapa, hakikisha una concealer na concealer ambayo imemzidi yeye rangi. Sijajua utakuwa na mteja wa design gani saa hiyo, ila wakati unaye huyo mteja wako, hakikisha chini huku unampaka iliyomzidi rangi yeye, kama ni kwa weupe yani ngoja hapa nikuelekeze vizuri. Si labda una mteja maji ya kunde, kwa hiyo wewe utachukua utachukua concealer iliyomzidi yeye kwa hiyo maji yake ya kunde. Hapo umeelewa? Kwa mfano huyu dada hapa si ni mweupe, tumechukua sasa iliyomzidi yeye kwa weupe. Kwa hiyo mteja ambaye uko naye wakati huo utachukua foundation ambayo imemzidi au utachukua concealer ambayo imemzidi yeye kwa weupe, utaconcealer kama hivi. Angalia tena hapa nikuelekeze mwanafunzi wangu jinsi ya kuconcealer. Ona, utafanya hivi, ukishamaliza utaisambaza hapa kwenye jicho lote hivi. Sawa? Sawa. Ukishamaliza kuisambaza kama hivi, Tutahamia hili jicho lingine. Wakati una concealer utashika hapa hapa mpaka pale kwenye kona kama hivi. Na ukiwa una concealer hapa, ukijihisi unatetemeka, ni vyema kuacha kwanza alafu tena kuja kuanza. Lakini sio unahisi unatetemeka alafu unaendelea tu, hapana. Ukijiona unatetemeka, acha kwanza alafu njoo anza tena. Tumeelewana eh? Hiyo ni siri ambayo nimekupa. Kwa sababu ukiwa una concealer ukiwa unatetemeka ni rahisi sana kuharibu wanja wako. Kwa hiyo ukijiona tu unatetemeka, usiendelee kuconcealer. Achilia kwanza, vuta pumzi kidogo, then anza tena. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Na imani utakuwa umenielewa jinsi ya kuconcealer hapa chini na rangi ambayo imemzidi yeye mteja kwa weupe. Tumeelewana eh? Okay. Kama haujaelewa, napenda, yani kama kuna kitu napenda ni comment. Kwa hiyo wewe niandikie pale kwenye sehemu ya comment. Niambie, Madam Marietha, nimekuelewa vizuri sana. Madam Marietha, sijakuelewa. We niandikie. Tumeelewana eh? Na kama kuna kitu umejifunza pia niandikie. Usiache kuandika bwana. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Okay. Sasa basi utafanya hivi hapa, nakuja kuunganisha ili nione, je, wanja wangu umelingana? Tumeelewana eh? Ehe. Kwa hiyo utafanya hivi mwanafunzi, unapima hapa, je, wanja wangu umelingana? Ukiona umelingana kama hivyo, basi ni vizuri, unaendelea na kitu kingine. Basi nipende kukwambia wewe ambaye ni boss na unahitaji mdada kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, wewe namba hiyo hapo, hakikisha unanipigia mimi na kuconnect naye tu. Tumeelewana eh? Okay. Basi seti za makeup nzuri kabisa ambazo hazichuji tunazo jamani. Ukimpaka mteja wako inakuwa haichuji kabisa. Kwa hiyo seti za makeup za kibabe tunazo nzuri kabisa. Sawa eh? Uko mkoani wapi unapotaka, sisi tunakutumia kwa uaminifu mkubwa. Haya, angalia hapa sasa, tunakwenda kuconcealer wanja wetu kwa juu. Juu una concealer rangi ambayo ni ya kwake mteja kabisa. Umeona kama hiyo hapo ni rangi yake, lakini haijaendana vizuri. Kwa hiyo hapa sisi tumeichanganya kidogo. Kwa hiyo juu kama unayo concealer ya rangi yake, mpake rangi yake. Lakini kama hauna, unao uwezo wa kuchanganya concealer hata mbili tatu ili kupata rangi yake. Kwa mfano sisi hapa tumechanganya, sawa? Kwa hiyo juu huku utaconcealer na rangi ambayo ni ya mteja. Umeona kama hivi? Umeona? Yaani unahakikisha ina match na rangi yake ya ngozi kabisa. Usiweke iliyomzidi. Huku utaconcealer na rangi ambayo ni ya mteja hivi. Tumeona eh? Haya, wanja wangu mbele unatakiwa uwe mnene, nyuma uwe mwembamba. Kwa hiyo unaweza ukaona nyuma huku ambavyo na ufanya uwe mwembamba. Nyuma huku uwe mwembamba. Sawa eh? Tumeona eh? Utaconcealer kwa design hii tena na huku. Concealer hii hapa hakikisha kwa juu ni rangi yake. Si unaona ya kwetu? Yaani ni rangi yake kabisa. Kwa hiyo juu hakikisha una concealer na rangi ambayo ni ya nini? Ni ya kwake. Jamani, huna vifaa vya makeup, mimi ninauza. Niambie tu popote ambapo upo, ninakutumia kwa uaminifu mzuri na ni vizuri, havichuji. Unapaka makeup yako kuanzia asubuhi mpaka jioni kama ni bibi harusi na haichuji kabisa. Tumeelewana? Okay. Basi hapa nikishamaliza kuconcealer kama hivi, nimeconcealer chini, nimeconcealer juu. Jamani, wewe kama hujaelewa niandikie tu hapo. Sawa? Alafu mimi nitajua jinsi gani ya kukufundisha tena mpaka uelewe. Usiache kuniandikia. Kama hujaelewa, hakikisha unaniandikia. Lakini kama umeelewa pia hakikisha unaniandikia. Basi nitakuja kuulinganisha tena na huku juu nione, je, wanja wangu umelingana? Kwa hiyo unavyofanya hivi sio kitu kibaya, ni kujihakikishia kwamba wanja wangu umelingana. Ukishamaliza hivi, utachukua hii hapa beauty blender. Sawa? Hii beauty blender yako utakuja kublendi sehemu hii hapa. Utablendi kwa muda mrefu kidogo. Utablendi Na ukishamaliza kublendi hapo umeweza kupaka wanja vizuri kabisa. Na ukiwa na blendi, hakikisha hii foundation yako, amini hii concealer yako haichafui tena wanja wako, hapana. Unaiblendi tu kuingia ndani kwenye ngozi kama hivi. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri kabisa? Wewe ambaye ni mwanafunzi mgeni unanisikiliza ni mara ya kwanza, make sure una subscribe. Usiache kusubscribe jamani, mafunzo ni mazuri. Oho, yani hakikisha una subscribe. Kwa hiyo umeona kwa mbele hapa sehemu ilivyobaki, tutachukua tena beauty blender yetu tutaigeuza, alafu tunakuja kupausha hapa. Wanja wetu hautakiwi kuonekana umeanzia wapi umeishia wapi. Kuanzia ni kule ndio nilipokuwa nakufundisha ili uweze kupata wanja, lakini ukishamaliza lazima hapa mbele tuupaushe. Sawa, tunaupausha hii sehemu ya mbele inatakiwa ipauke hivi, isionekane mamuunganiko na wala isionekane zile alama tulizokuwa tumeziweka awali. Tumeelewana? Zile alama za mwanzoni zilikuwa ni za kutudirect kuweza kupata wanja msafi mzuri kama huu hapa, lakini tumeshamaliza kuupata, basi tunafuta zile alama. Bye bye.